Timu nne kushiriki Africa Football League CECAFA, yani kwenye AFL, ambapo shirikisho la soka barani Afrika limetoa orodha ya vilabu 24 vitakavyoshiriki michuano ya African Football League itakayofanyika mwaka 2025 nchini Afrika Kusini kuanzia Januari mpaka Februari 2025. Kwa ukanda huu wa CECAFA, yani Afrika Mashariki na Kati, zimeweza kutoka timu nne tu ambapo timu hizo imetoka Young African Sport Club kutokea Tanzania, lakini Simba Sport Club kutokea Tanzania, Al Hilal Omdurman kutokea Sudani na Al Merrikh kutokea Sudani. Yani kwa ukanda mzima ni nchi mbili tu ambazo zimeweza kutoa timu ambazo zitaweza kushiriki ligi hiyo ambayo itafanyika kuanzia mwezi wa Januari mpaka Februari 9 mwaka 2025. Ikumbuke kwamba mashindano haya yaliweza kuanzishwa kwa mwaka huu 2024, ambapo timu kama ya Simba kwa ukanda wa Afrika Mashariki iliweza kushiriki timu ya Simba, lakini kwa upande wa Afrika ya Kati ilishiriki TP Mazembe na timu nyingine moja ilishiriki Mamelodi kutoka Afrika Kusini, Al Ahly na timu na kufanya timu ziwe nane zilizoshiriki mashindano hayo, na kombe hilo likawa au ligi ikawa na msisimko mkubwa sana, na uzinduzi wake uliweza kufanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ambapo ilikuwa ni babu kubwa kwa kuwa mashindano yalikuwa ni mapya na yalikuwa ndio kwanza yanaanza. Kwa hiyo ufunguzi wake ulikuwa ni mkubwa zaidi ambao ulihudhuriwa na viongozi wengi akiwemo rais wa FIFA Gianni Infantino, lakini na rais wa CAF Motsepe ambaye pia ni mmiliki wa Mamelodi Sundowns, huku viongozi wengine wa ndani nao wakiweza kushiriki. Lakini kwa sasa zitatoka timu 24 kwa bara zima la Afrika, huku ukanda huu wa CECAFA utatoa timu nne ambazo ni Young African Sport kutoka Tanzania, Simba Sport Club kutoka Tanzania, Al Hilal Omdurman kutokea Sudani, Al Merrikh kutokea Sudani. Endelea kufuatilia wa kwanza kupata taarifa zetu.